Bwana, inasikitisha kweli kweli, inaumiza kweli kweli, inahuzunisha sana. Hii video unayoiona hapo ni kutoka mkoani Mara. Huyu mtu amemtumia Mange hii video, lakini Mange alikopi na kupesti ujumbe wa huyo mtu ambaye amemtumia hiyo video. Huyu mtu ameandika kwamba dada Mange, moyo wangu umevuja damu. Watanganyika tumekuwa watumwa kwenye nchi yetu wenyewe. Tumekuwa mayatima, hakuna jeshi la kutusaidia, hatuna viongozi, tuko wananchi tunajipigania wenyewe. Hapa ni Nyamongo, North Mara. Polisi walikuwa wanapita kila nyumba kuvunja milango kutafuta vijana wa kiume tu, yani kila nyumba wanavunja milango, wanawatoa wanaume. Kama una bahati utapigika na wataondoka na wewe kwenda kituoni. Vijana wengi wamefia kituo cha polisi. Wenye bahati mbaya zaidi walikuwa wanapigwa risasi hapo hapo kwenye majumba yao. Askari wenye Kiswahili cha Kibongo walikuwa wanawapiga na kuwabeba vijana, lakini wenye kuongea kama Kizanzibari walikuwa wanawaua hapo hapo, tena wakihakikisha ni risasi kichwa au kifua. Watanzania baada ya ujumbe huo, Mange Kimambi akasindikiza na ujumbe wake, ameandika kwamba Watanzania, naomba niwaeleze kuwa video ninazoposti hapa Insta bado hamjaona kitu. Video ninazoposti kule X, yani Twitter, ndiyo inatoa ya kilichotokea. Tafadhali pambana uingie kwenye mtandao wa X. Nimemwomba mtu mmoja aanze kukopi video nazo, akopi video zenu aziposti kwake. E bwana, huu ni ujumbe kutoka huko mkoani Mara na hali iliyokuwa katika mji wa Nyamongo ambapo watu waliuawa, walikuwa wanafatwa majumbani mwao zeni wanapelekwa kituoni huku wakiwa wamepigika na wengine wakiwa wanauawa hapo hapo.